Maelezo baada ya habari. Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'an kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi. Basi atakayekuwa mjini katika mwezi huu na afunge, na mwenye kuwa mgonjwa au safarini basi atimize hisabu katika siku nyingine. Mwenyezi Mungu anakutakieni yaliyo mepesi, wala hakutakieni yaliyo mazito, na mtimize hiyo hesabu na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongoeni ili mpate kushukuru. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu yapo kwenye aya ya 185 ya Suratul Baqara na yanatuhusu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa maana nyingine ni agizo na ni faradhi kwayo kuyatekeleza. Funga ya Ramadhani imeanza na sasa kote duniani kila anayeamini Mwenyezi Mungu wa kweli haitampita amri hii awe vyovyote katika sharti zilizotajwa, analazimika kwa kujizuilia kula na kunywa au kukutana na ahli yake ndani ya mchana wake. Ama wale wenye dharura zilizotajwa kama wagonjwa au walio safarini hawajaachwa kuwamo ndani ya hili. Kwa maana nyingine, hii ni nguzo, basi ni wajibu kila muumini kuisimamisha. Utatoa fidia kama huwezi kabisa, kwa kuwa maradhi yanayokusumbua hayahitaji ukae na njaa utahiliki. Lakini yule wa malaria, kichwa leo kinaniuma sana au tumbo linanikata sana hata siwezi kufanya ibada, na anahitaji apate dawa ili kuponya maumivu, basi kama hayavumiliki asihiliki, lakini ajue deni la siku aliyoiacha analo na alilipe panapo hai. Ama yule msafiri na atayepata matatizo hamudu chombo na ataidhuru afya yake, naye pia kama uvumilivu au hatari ya kutapika-tapika imemwandama au amefikia hali ya hata kuzimia, basi naye baada ya dharura yake siku imemwandama au zimemwandama kwa idadi alizoziacha. Ama wale wazee wasiojiweza kabisa, hawawezi saumu, au wanyonyeshaji au wazazi, basi nao hawakusalimika. Wengine wakishamaliza hizo dharura, funga ya kulipa wanayo, na wale wakongwe sana ambao wataathirika wakifunga watalipa au kulipiwa fidia na watu wao wasipojiweza. Hayo si mageni, tunakumbushana, yametajwa zaidi ya miaka 1400 iliyopita, hayajabadilika. Waliyapitia walio mbele ya haki hivi sasa, nasi tulio hai hatuna sababu tusitekeleze. Kitabu ndicho hiki hiki, hakina kupelekewa muswada kwenye shura yoyote wala hakuna mjadala. Kwa kuwa tumeuanza mwezi huu mtukufu, tunahitaji mambo tuliyoyakata kwa miezi 11 kabla tena ya kheri, basi tujisabilishe kwa Allah ili atupokee. Nani anayejua siku, saa na pahala ambapo mauti yatamtokea? Nani ajuaye malipo ya saumu uzito wake na anataka asamehewe na Mola wake? Darsa hili la mwezi mzima linahitaji uoni mkubwa kwa mwenye haja ya kujirekebisha kitabia na kiimani, kwani hishma na nidhamu ya ndani ya mwezi huu huwezi kuipata majira mengine yoyote. Lakini ukifaulu kuitimiza saumu vilivyo, basi mbali ya kufaulu kwa kusamehewa madhambi yote, lakini tayari lile tarajio na tunu ulioitamani na kujiuliza, ah, mimi nitaweza kubadilika kweli? Nitakuwa na swali sasa na kipindi hakitanipita? Nitamudu kweli kuitema meza ya pombe nisikurubie tena? Nitaweza kweli kuiepuka matamanio na kujiepusha na zinaa na machafu mengine? Nitaweza kweli kusamehe rushwa hata kama ni ya mamilioni, niondokane na adhabu ya Mola wangu? Nitaweza kweli ulimi wangu usiseme uongo na vile vile na kusema maneno machafu na usengenyi, jambo ambalo ni mazoea kwangu? Basi jawabu lake ni Ramadhani, kujifunza msikitini, darasani, Qurani kuisoma, kuheshimu wengine na kuwa na yakini kuwa Mola ananiona na sina njia ya kudanganya. Basi na sigara pia acha, maana wengine ndiyo tende au maji yao ya kufuturia, na hiyo ni kama mtu kuonyesha kuwa amelazimishwa, bali kanyimwa haki yake mchana kutwa. Funga Ramadhani ukiwa ni mnyenyekevu, mstahamilivu na mwadilifu. Mwanzo mwema insha Allah. Na sote tuanze tukiwa ni wenye kukubaliwa na kuongolewa. Hayo ni maelezo baada ya habari.